Nani yao.
Pre-season gani?
Pre-season Young Africans.
Pre-season ya Yanga sisi tushazoea. Huu mwaka wa tatu tuko hapa nyumbani tunajiandaa na tunachukua makombe yote. Wenzetu wanaenda nje, wakirudi hapa mdebwedo. Kama pre-season ndo wanabebana bebana vile wanabusiana.
Kwanza ogopa pre-season, watu wanaenda kwa mafungu, ni bora wabaki hapa. Pre-season mwingine yuko timu ya taifa, mwingine yuko Misri, mwingine yuko airport. Kuna mmoja nimesikia sijui katoka Kongo kaenda, huyo ndo amefika kambini, hamna hata anayemzungumzia. Yaani watu walijua sijui ataharibu kiki ya Shabalala, kafika kambini sasa hizi anaendelea na program za mazoezi, hakuna hata anayemfuatilia. Mwingine sasa kuna yule ambaye alijikuta anamjuaje akachana picha za viongozi. Yaani yule saizi amekuwa bata mzinga, maana picha zake zote tunamuona yuko kwenye maji, hatumuone hata akicontrol mpira, akicheza na mpira. Kwa hiyo hiyo pre-season unaoizungumzia wewe ya kwetu, hata wewe unaweza ukaiona KMC pale.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika wa Simba Sports Club wakisema kwamba wanaelekea wanasubiri michuano ya Chani ishe wafungulie kesi kutokana na kumdhalilisha tajiri yao.
Sasa sisi tumetengeneza kibonzo, wao wamechana picha. Wewe hujui picha ya kiongozi wetu iko vile? Hujai kuiona picha ya kiongozi wetu iko vile?
Tajiri wao yupi?
Kuna tajiri wao kwanza ashafunga kanga.
Kwenye video gani?
Kumuona kwenye picha iko na kanga.
Video ambayo mliweza kumtambulisha Shabalala.
Si Govinda.
Yule ni Govinda.
Au Yule Govinda,
sio tajiri yao yule.
yule ni Govinda.
Muhindi yule ni Govinda kabisa yule. Sisi wenyewe tunamjua kabisa kwenye sinema tumeangalia Govinda ndio yule.
Govinda akalegeza move za Kindi.
Yule Govinda kama wanajua labda ni tajiri yao, labda wao wamejihisi wao. Lakini sisi tunajua yule tumemtambulisha Shabalala kupitia video ya Govinda.
Tumalizie na thamani ya Clement Mzize.
Tena huyo dada atuache.
Yaani huyo
dada au ndio yuko wapi yule?
Wapi kwanza dada?
Ndio tunarudi ndio tuzungumze.
Maana sisi tunasikia tu sauti hatumuone akizungumza. Mara anapigiwa simu Mwambie atoke hadharani aje aseme
anaongea. Atuache. thamani. Ndio msimamizi mbovu wa wachezaji namba moja yule.
Lakini yule si alikuwa anamsimamia hadi Mayele.
Nakwambiaje?
Yaani bwana wewe.
Kama unajua kumsimamia mchezaji wako mpaka anasaini mkataba wa mshahara ambao wewe saizi unakuja kulalamikia, ulikuwa wapi akati anasaini Ulikuwa wapi?
mkataba?
Kama wewe uliona anastahili kulipwa milioni 50 wakati anasaini mkataba, sisi ndio tunamsimamia.
Yaani huyu
anasema kwamba
kuuza kwetu sisi unatupangia.
Anasema kwamba nyie mnafaidi sana Young Africans, maagent wao hela ni ndogo.
Sasa sisi tusemeje wakati sisi tunataka hela nyingi?
Huyu wakala sio atakuanza kumchambua, kuanza kumrushia maneno.
Kwanza
Huyu unampa kauli moja. Clement Mzize. Kama una dola milioni 1 he is not for sale.
Hauzwi.
Na hii chani kama itaendelea hivi na ataendelea kufunga, tutakuwa tunaongelea dola milioni 2.
kupanda
Sasa ataamua mwenyewe. Atulie, tusubirie dola milioni 1 au alete tantalela nyingi. Tunajua alikuwa na mpango wa kumpeleka mchezaji wetu kwa dola 400,000. Dola 400,000 ni chai ya
Mzize unaweza ukamuuza dola 400,000. Wewe hapo unaweza ukamuuza Mzize dola 400,000.
Wewe semaji unamsikiliza.
Wewe unaweza ukamuuza Mzize dola 400,000, yani unaye Mzize hapo umuuze dola 400,000.
Dola 400,000 mimi nakwambia.
Mtu anafunga, anakaba, ana presi, achoki, akiumia anacheza hivyo hivyo. Unaweza ukauza dola 400,000.
Dola 400,000. Mchezaji wa Sekele anaitwa nani yule?
Juma Popo.
Simuuzi kwa dola 400,000 ni ndogo.
Hauzi kwa dola 400,000.
Juma Popo mwenyewe mimi simuuzi kwa dola 400,000.
Manchester washaikugoma kumuuza Ronaldo, wakataka ile iongezwe, ile ikaongezwa akauza. Mbappe watu washagoma kuuza kwa hela ndogo, watu wakaongeza hela akauzwa. Hata Mzize wafike dola milioni 2. Sasa hivi tushasema na magoli kaongeza chani. Dola milioni 2 ndio tunauza.
Hauzi huyu kama una dola 100.
Kama una dolari
100 tena kama una dola
milioni 2. Milioni 2 Kaongeza magoli.
Milioni 2. Kisha sana watashindwa kumnunua.
Tena mkisubiria chani ishe anaongezeka thamani zaidi.
Kwa Kwa pamoja hauzwi.
pamoja na dada yake. Alafu mnatudanganya. Sisi Mzize tumepewa zawadi Mshindo Mbete Msola.
Msola chini ya Mwinyi Zahera.
Chini ya Mwinyi Zahera. Akaja Yanga B tukamshangilia, tukamsapoti, akawa mchezaji mkubwa. Kaja Yanga wakubwa, alikuwa anakosea, tunamrekebisha, tumemvumilia, tukamshangilia, anauzwa dola milioni 2. Una hiyo hela, tafuta chaka la kwenda.
Na itafika sehemu tena sio hela. Itafika sehemu za Ulaya.
Yaani wewe Subiri kwanza. Subiri. Wewe unajikuta sana we dada, yani kwamba wewe Ndio, yani wewe wachezaji wa Yanga, watu wa Tanzania, wewe ndo.
We nani?
Yeah. We nani?
Hapo sasa
Mawakala wamesajiliwa, wewe nani?
Hapo nikwambieni sasa. Sisi wenyewe wajeuri.
Vibaya mno.
Kuna muda itafika, yani huyu dada hataki mchezaji wake yoyote akanyage ndani ya Yanga Afrika. Yani huo muda utafika.
Amuulize jemedari.
Yani tutampa rais wetu tamko. Mawakala duniani wapo kibao wa kuuza wachezaji, sio lazima kwa biashara na mtu anayetuchafulia klabu yetu.
Bwana, tumeongea sana, Yanga bingwa.
Asante.